Ninamtumikia Mungu, nina hazina yangu ndani ya ufalme. Hauwezi kuacha kutengeneza mahali pako pa milele. Hauwezi kuacha kupeleka uwekezaji, kuwekeza hazina kule, hazina nono. Kwa sababu unajua nikiondoka hapa naenda wapi? Kwenye hazina yangu. Sasa nikaombe kule. Mifano aliyoitoa, siwezi kuomba. Si ndio? Siwezi kulima. Na mbinguni tunakwenda kuna kufanya kazi. Hakuna kazi tena mbinguni. Hazina au utele wako, umilele wako unautengeneza ukiwa hapa duniani. The moment unavyoondoka duniani unakwenda wapi? Mahali ambapo hazina yako ilipo. Sasa nikuulize, ndugu yangu, wewe umewekeza wapi? Jiulize. Unajua kuna wakati yani kila kitu kiko wazi mbele yetu. Utasema mimi nimeokoka naenda mbinguni kwa Baba. Mbona hazina umeweka nani? Jehanamu. Kama kweli unaenda mbinguni, mbona hazina yako umeweka? Tukiweka mzani hapa, hazina yako kubwa iko wapi? Tuambiane ukweli. Hazina iko wapi? Huyu bwana aligundua sitabaki kwa bwana wangu hapa, naondoka kwenye nafasi. Akasema, ho, vibaba vyote vya mia vije hapa wakati mimi sipo. Nani avisimamie? Bwana piga pasu. Weka mtaani kule, nyingine lete hapa. Kwa sababu najua nakuja huko. Kwa maneno mengine alikuwa amejiandalia umeneja. Unanielewa? Aishajiandalia mahali kule atakwenda milele. Makao ya milele. Sasa wewe umeandaa nini? Ujumbe huu unapokuja kwako leo ni wake up call. Mungu anakuamsha. Anakuambia hivi, fanya maamuzi, umilele wako utauspendi wapi? Naongea na watu hapa, na hapa mifano muelewe. Na anasema kule wengine watang'aa, kuna makao makubwa ya milele ya utukufu mkubwa kulingana na the way walivyowekeza ndani ya ufalme. Na wengine watakuwa kama vile vinafifia, vinyota vimefifia fifia, wako mbali kule hawaonekani. Kwa sababu gani? Hawakuwekeza ndani ya ufalme wa Mungu. Listen, mifano aliyoitoa Yesu ni kweli na ni vitu ambavyo viko mbele yetu. Watu wanasoma maandiko wanafikiri tu ni story. Sio story. Hakuna mfano ambao Yesu aliutoa ilikuwa ni story tu kuburudisha. No. This is the reality ambayo kila mtu atakutana nayo mwisho. Ukifika mwisho unapoondoka au unyakuo unapokuja, hapo sasa ndio tutajua ulikuwa unafanya nini. Umewekeza ndani ya ufalme? Nafasi ambayo Mungu alikupa umewekeza ndani ya ufalme? Unafikiri Mungu amekupa hizo fedha bure? No. Amekupa ili uwe mwanachama wa ufalme, uisukume kazi ya Mungu, na kisha weka hazina yako mbinguni kwa kazi unayoifanya hapa duniani, kwa mali yako. Haya, turudi kwa huyu mtu. Angewaambia okay, unadaiwa ngapi? 100, si ndio? Angewaambia kata 10, si ndio? Andika 90. Si ndio? Anaandika 90. 90 inarudi kwa bwana tajiri, 10 inabaki wapi? Mtaani. Kwa maneno mengine angejiwekea hazina ndogo. Tunaongea na watu hapa? Angeweka hazina nini? Ndogo. Lakini alihakikisha anakata nusu, ili kwamba atakaporudi kule maisha yake yasibadilike, status yake isibadilike, iwe ile ile. Naongea na watu sijui? Yes. Kwa sababu pale alipokuwa kwa bwana wake akimanage hakukuwa na kitu. 100 zote zilikuwa kwa watu wamekopeshwa, si ndio? Miganda yote zilikuwa kwa watu. Sasa alikuwa na manage kitu gani? Ndio maana yule bwana akasema lazima nimuondoe, hawezi kusimamia mali. Ametapanya mali yangu. Alivyoshtuka akasema lazima nirekebishe haraka, kama ambavyo wewe unatakiwa ushtuke siku ya leo. Kwamba ho, kumbe nimekaa kwenye nafasi kwa muda mrefu, nimemisuse, nimeitumia vibaya. Mungu anataka uamke leo. Useme no, I'll never continue like this. Now I'm turning around. Si ndio? Ninageuka. Ninajua naenda kwenye umilele wangu kule. Kwa lazima nianze kwa haraka kuwekeza kule. Bwana asifiwe. Kwa chochote kinachokuja kwenye mikono yako, haraka unatupia wapi? Ongea na watu sijui. Haraka unawekeza kwenye ufalme. Unawekeza kwenye ufalme kwa sababu hujui any minute unaondoka. Ndicho alichofanya huyu bwana, anasema hapa sipotezi muda. Kata 50 weka kule. Kata 80 weka 20 weka nje. Na bwana yule akampongeza akamwambia, heko.
Wakili uliye dhalimu. Sasa anasema huu ni mfumo. Huu ni mfumo wa maisha wa wana wa dunia, wana wa ulimwengu. Na unaonyesha jinsi gani walivyo na busara ya kujiandalia mahali. Sasa wewe ndugu yangu ambaye mwana wa nuru, manake maisha yako ya milele yako wapi? Yako mbinguni, si ndio? Lakini je, unaweka hazina? Sasa tunapokuja kwenye mafundisho ya kutoa, kumtolea Mungu, listen ndugu yangu, sio kwa ajili ya kanisa, si kwa ajili ya watumishi wa Mungu, no, ni kwa ajili yako mwenyewe. Kwa Mungu amekuamini, amekupa mali ili utoe, uwekeze kwenye umilele unaokuja. Bwana asifiwe. Sasa Mungu amehakikisha kwamba atakubariki kwanza hapa duniani. Unavyomtolea uendelee kustawi, uendelee kuwa bora, uendelee kuongezeka ili uweze kuwekeza zaidi, ili uweze kuisukuma kazi ya Mungu na baraka kubwa ije kwa ulimwengu. Bwana asifiwe. Watu waokoke, watu wamrudie Mungu. Unapata hazina kubwa kiasi gani? Unapata baraka kubwa kiasi gani? Kwa hiyo nikwambie hivi, ikiwa mtu mmoja mwenye dhambi akigeuka, akiokoka, si ndio? Mbinguni kuna nini? Malaika wanashangilia, wanamshukuru, wanamtukuza Mungu kwa mtu huyu mmoja kuokoka. Sasa ngoja nikuulize, hivi kama mtu mmoja kuokoka inakuwa shangwe kiasi hicho, mbingu inashangilia, inatikisika. Kwa wewe ambaye uliweka mali yako au ulienda kumvuta na kumsaidia yule mtu arudi kwenye wokovu, una nafasi kubwa kiasi gani? Mungu anakuona ni wa maana kiasi gani? Hivi ushawahi kufikiri? Kwa sababu tunazungumza juu ya matoleo, kumtumikia Mungu na mali zetu. Imagine wewe ndio umesponsor, umelipia kipaza sauti ambacho kimepaza sauti ya bishop, si ndio? Mtu akasikia kule wokovu, akasikia habari njema ya wokovu, akaamua kuyatoa maisha yake kwa Kristo. Hauna contribution? Na kuuliza. Ndio maana anasema watumishi wapo, lakini wanaendaje? Wanapelekwaje kuisukuma hii kazi? Wataendaje wasipopelekwa? Maana there is a facilitation ambayo inatakiwa kuwa push, kusukuma kazi ya Mungu. Naongea na watu wawili. Lakini je, wewe unajifeel kwamba ni sehemu ya hiyo kazi ya Mungu? Ni sehemu ya kazi ya ufalme? Nataka nikwambie hivi, kama unajua unakokwenda na kama unajua kwamba umilele wako utauspendi kwa Mungu, hautachelea kuifanya kazi ya Mungu. Hautasukumwa, hautabembelezwa. Kuna watu leo mnabembelezwa, jamani njoni tuwa ibadani, si nini. Yaani hao ndio wanaitwa nini? Wapumbavu. Kwa sababu hawajielewi, hawana akili. Angalia wana hawa wa nini? Wa dunia, wa ulimwengu. Wanabembelezwa kwenye mambo, jamani leo tutakuwa na nani? Kibao kata pale nani. Wanachelewa. Wa kwanza kwenye kibao kata kabla hata kijaanza, anatengeneza mazingira yani. Wewe hivi unaona jinsi ulivyo mpumbavu? Siku ya Bwana kila siku unaambiwa leo ni siku ya Bwana jamani, na uzuri kwamba huendi kazini, hauna programu yoyote, uko nyumbani kwako tu umelala una taira. Lakini hautoi kipaumbele kwa mambo ya Mungu. Wewe ni nani kama sio taira? Unajua kabisa huku ndio milele wangu upo, and yet you are doing nothing. Una akili wewe? Na kuuliza una akili? Ibadani unakuja saa ngapi? Haya, tutoe mifano wenzetu wanaenda kwenye ibada zao, wenzetu wanafanya nini? Wako tight kwenye shughuli zao, lakini anafanya nini? Anafunga kila kitu. Kwa sababu yeye anaamini umilele wangu uko kule. Haya yote hamna kitu, hata kama yananiingizia mamilioni, anafunga, anawaambia wateja, hata kama unamwambia keshi, akwambia wewe subiri. Anafunga, njoo saa 8. Anaenda kufanya nini? Anaenda kwa anamwambia dakika moja tu nenda siku muda, akwambia yani ushafika muda wake. Anajua huu utanichukua hapa dakika 5 mpaka nifike pale. Hakuhudumii. Uongo. Uongo. Anafanya nini? Anafunga. Na wewe usubiri. Hausubiri. Ulivyo taira na unasubiri nje ya gate pale. Hata nawe kujiuliza, kumbe wanaenda kumwabudu Mungu na mimi hivi. Hata kujiuliza tu na mimi ni na mimi labda hizi dakika mimi ngoja nianze kuimba pambio hapa. Mungu yu mwema. Weka pale, yani akifungua, yani nitahakikisha mimi ndio wa kwanza. Ili najua foleni itakuwa kubwa, watu wengi wanasubiri. Lazima niwe wa kwanza.
Sasa hiyo ni busara ndogo tu ambayo Mungu anatuonyesha. Mambo ya Mungu ambayo tunawekeza kwa ajili ya umilele, we are not serious. Tunajitambua? Ndio hiki ambacho Mungu anasema wana wa nuru hawana akili. Mambo yao ya ufalme ndio wanayapuuza. Ingekuwa leo hii ni kitchen party hapa, ungeona vigelegele, hata hujajua pia vigelegele. Kwa sababu gani? Hauelewi chochote, hauoni kitu. Ni mwana wa nuru lakini umejaa ulimwengu. You're not serious. Kwani uongo? Angalia jinsi unavyotumia mali yako. Angalia jinsi unavyotumia ki smartphone chako hicho. Umepusha hata ujumbe mmoja, hata kushare tu message moja ya kule unakokwenda, kuandaa watu wa, jamani tunaenda kwenye umilele kule. Rudini kwa Mungu. Unafanya? Alafu ndio kiongozi wa maombi, ndio mpiga kinubi, ndio mchungaji, ndio kiongozi wa kitengo cha kina mama, sijui cha vijana. What are you doing? Ujumbe huu ni wa kujitafakari na kujifikirisha sana. Kwa Mungu anavyotupa mfano kama huu. Hivi unafikiri in the reality, in the real sense, achana na huu mfano, in the real sense yana tupimaje na tuonaje? Kila tunapokuja kwenye mambo yake ni sisi ni wa mwisho. Na ndio maana wanasema walokole, yani walokole wamechanganyikiwa, hawana kitu. Na wengine wanasema ukiokoka, yani wewe ndio umepoteza kila kitu. Kwa nini? Why wanasema hivyo? Hivi ushakujiuliza? Ushakujiuliza? Eh? Lakini tuko comfortable, tunaendelea kwa staili hiyo. Hatutafika popote. Ndio maana Mungu anatuambia hakitaingia kinyonge kwenye ufalme wake wa milele. Hataingia zuzu. Si umeona pale? Si umeona hapo? Anasemaje? Wenye akili tu na busara ndio watafanya nini? Wataingia ufalme ule. Sasa ndugu yangu, amua kubadilisha mfumo wako wa maisha. Mpe Mungu priority. Mtumikie Mungu kwa mali yako yote. Sasa cha kushangaza ni kwa nini, ambacho hata mimi nashangaa ni kwa nini Mungu hajasema uweke nguvu zako. Anasema nataka nini? Unaweka hazina kwa nini? Niambie, unaweka hazina kwa nini? Mungu, nimeomba masaa 20 leo, nimeomba masaa 20, nimedeposit kwenye hazina yangu. Umedeposit nini? Nikuulize tu. Lakini anasema unaweka hazina kwa nini? Mali unapotoa, unapoweka mali yako, jiwekeeni hazina yenu wapi? Mbinguni. Ndiyo, duniani wekeza, fanya uwekezaji, lakini tumia kile unachokipata kusupport kazi ya ufalme. Kuwa dona wa ufalme. Kuwa kingdom financier, support kazi ya Mungu, support mikutano ya Injili, support watu wananunua viti makanisani, wanajenga mahekalu makanisa. Hebu fanya maamuzi kwamba na mimi nataka niwe sehemu ya kazi ya Mungu. Ukianzia mahali ambapo upo. Kwa sababu utakuja wakati hautakuwa kwenye ile nafasi. Ndipo ambapo Mungu atakukumbuka. Kama mlikuwa mjaelewa pale, kuna wakati utaondoka pale, utaenda kwenye shida. Naongea na mtu, lakini kwa hazina uliyoifanya, kwa jinsi ulivyotembea kwa mbele za Mungu, anafanya nini? Anakukumbuka, anakuinua.
Yes.
Anakusaidia na kuinulia watu kukusaidia. Lakini kama Mungu mwenyewe unampuuza, nani atakuinulia watu? Nani atakusaidia? Sasa ndugu yangu, fanya maamuzi ya kuanza kuwekeza ndani ya ufalme wa Mungu. Ndipo utaona maisha yako yanaanza kubadilika. Unanisikia wewe binti? Fanya maamuzi ya kuwekeza ndani ya ufalme. Mnaenda saluni mnapoteza shilingi ngapi? Alafu weka kikapu hapa uone sadaka zinazotolewa. Hivi wewe una akili? Saluni unaenda kulipa 20,000, 30,000. Alafu kwa Mungu unampa shilingi ngapi? 500. Hivi una haya?
Mungu alikuwa anatuaibisha hapo, ukifika hapa sketi lako linaanguka. Yaani anakuaibisha. Unafanyaje? Au tuweke chombo hapa cha chuma. Kila anayekuja kuweka kuntu kuntu linasikika kabisa ameweka ngapi. Kuna makanisa mengine wanafanya hivyo kwa sababu gani? Na mtu anaona anaogopa, anasema sasa anaogopa lile debe, haogopi, muogope Mungu. Anasema nikienda kutoa hii 100 itasikika. Kwa hiyo ana change, anachukua ya noti. Jamani, huo ni ujinga, huo ni utaira. Amua kumjua Mungu na kumtumikia kweli kweli. Mungu ndiye anaona moyoni mwako. Watu hawa si kitu. Kuwa mwaminifu kwa Mungu. Wewe ndio unajua na Mungu anajua moyo wako. Mungu anajua maisha yako. Mtolee Mungu kwa ukamilifu. Ndipo Mungu atakubariki na kukufanikisha. Simama kwa miguu yako. Nami nawaambia, jifanyieni rafiki kwa mali ya udhalimu. Jitengenezee hazina yako katika ufalme wake kwa kutumia hii mali ambayo haidumu, kwa kutumia hii dhahabu ambayo ni ya hapa, inaishia hapa hapa. Lakini tutapoenda kwenye umilele, tutapokwenda kwenye makao ya milele, tutakuta hazina ya kutosha kama tu tulitumia tulichopewa, nafasi tuliyopewa na Mungu. Na neno la Mungu lilituambia kazi ya chakula ni kufurahisha, kujifurahisha tu maisha, lakini mali ndio hufanya mambo yatokee. Kwa mali ndio unajiwekea hazina. Kwa chakula unajiwekea hazina gani? Unajiburudisha tu mwili. Lakini ndio vitu ambavyo we mind them, tunavifurahia na kuvitukuza. Wewe ndugu zako si wanakuja kukutembelea? Hawaji, sio? Wewe fanya birthday siku moja kwako, afu chinja mbuzi pale uone. Afu ambie jamani ni hawaji. Hata wale ambao ulikuwa hujawahi kuwaona. Ndugu wa mjomba wa mjomba wa mjomba wa kaka wa dada wa shangazi wa wifi yake na mtukuu. Anasema huyu mwanangu jamani, huyu mwanangu. Kwa sababu ya nini? Harusi imeitwa siku hiyo. Ndugu wa bwana harusi wasimame. Kwa sababu ya nini? Sherehe. Kwa ajili ya kufurahisha. Lakini mambo ya muhimu, mambo ya thamani, hakuna aliye tayari kujiunganisha. Unapofanya watu wanajitokeza. Wanakuja, mimi ni mtoto wake, mtoto wangu huyo. Wanakuja. Hawaji. Sasa Mungu anatuonya tubadilishe focus yetu. Sisi watu wa NWC, wewe mtu wa Mungu, ndani ya ufalme wa Mungu, amua kumtumikia Mungu kwa mali zako. Na ukianza kumtumikia Mungu kwa mali zako, utawajibika, utafanya kazi, utazalisha mali nyingi ili uendelee kumtumikia zaidi. Lakini kwa sababu huoni kama hili ni jukumu lako, umerelax. Uko free tu, uko vizuri tu, utoe sadaka usitoe, unaona ni sawa. Lakini nakwambia ndugu yangu, huo muda uliopewa, maisha uliopewa, utadaiwa. Usifikiri Mungu amekupa maisha bure. No. Anataka uyatumie kufanya, kuwekeza ndani ya ufalme wake. Anataka utumie muda aliokupa kubadilisha maisha ya watu. Ongea na watu wawili. Kwa hiyo hujapewa tu kwamba naelea tu na mimi nikifikisha miaka 100 na mimi naondoka. Au Yesu anarudi, wameshasema mwaka 2028 Yesu anarudi. Kwa hiyo watu wanajipanga sasa hizi kunyakuliwa. Unamefanya nini? Acha kujidanganya, acha kupoteza muda. Chukua hatua, wakati ni sasa. Wakati wa kubadilisha maisha yako ni sasa. Kama ambavyo wakili dhalimu alifanya. Alisema sina muda mrefu. Ndivyo wewe ulivyo leo. Mungu anakupa nafasi hii ya kubadilisha maisha yako. Unaenda wapi ambapo ndio utakuwa milele wako? Utakuta hazina gani na kusubiri kule? Naamini kila mwenye masikio amesikia. Fanya maamuzi ya kumtumikia Mungu na mali yako. Fanya maamuzi ya kumtolea Mungu zaka. Fanya maamuzi ya kumtolea Mungu kila aina ya sadaka nzuri na bora unayoifikiri wewe. Kwa sababu hicho unachokiweka ni rekodi inakaa mbinguni, ni hazina inabaki mbinguni, kwamba X aliwahi kufanya kitu Y akiwa duniani. Lile tendo linaandikwa kule. Na Mungu anasema atamlipa kila mtu kwa kila nini? Kila tendo jema alilolifanya. Na anatuambia kwenye neno lake, Weka hazina. Weka hazina. Weka hazina ya kutosha mbinguni. Mungu akubariki. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Sijui una kitu gani cha kumwambia Mungu. Nataka kila mtu afungue moyo wake. Kuwa free, kuwa open kwa Mungu. Unajionaje? Unaonaje utumishi wako? Je, umeridhishwa na hatua ulionayo? Unaridhishwa na uwekezaji unaofanya ndani ya ufalme wa Mungu? Unaridhishwa na wewe unavyomtumikia Mungu? Ukijilinganisha wewe na wengine wanavyofanya, unasikia vizuri? Umeridhika? Au unaona una deni kwamba kuna hatua kubwa unatakiwa uifanye? Inawezekana ni karama Mungu amekupa. Inawezekana ni kipaji Mungu amekupa. Inawezekana ni akili Mungu amekupa. Lakini angalia jinsi unavyotumika. Angalia jinsi ambavyo unatumia akili aliyokupa kwenye ufalme wake. Je, umeridhika? Angalia wengine wanavyotumika. Angalia wengine, hata kama sio mataifa mengine, wanatumikaje? Wanafanyeje? Wanajitoa kiasi gani kwa Mungu? Ndipo uone wewe una deni kubwa kiasi gani. Na ukisha tathmini jambo hilo, una mpango gani? Unachukua hatua gani? Kwa sababu hatua yoyote utakayotaka kuchukua, badiliko lolote utakayotaka kulifanya, kulileta kwenye maisha yako, Mungu yuko tayari kukusaidia. Lakini anachotaka ujitambue, uwe na busara, uwe na akili. Ujue unakokwenda, ujue ufanye jambo gani la muhimu. Fungua kinywa chako, mwambie Mungu. Kama ni rehema, mwambie Mungu naomba unirehemu. Kama ni kuinuliwa zaidi, Mungu akuongeze zaidi, utende zaidi. Mwambie Mungu naomba uniongeze zaidi. Nibariki zaidi. Na mimi nitaendelea kukutolea zaidi. Nifungulie milango. Nitakutumikia kwa mali yangu. Fungua kinywa chako, mwambie Bwana. Usione aibu, ni wewe na Mungu wako. Hapa hakuna mtu mwingine anayehusika. It's you and God. Baba Mungu, tunakushukuru. Asante kwa mchana wa leo. Asante kwa fundisho na neno hili ambalo umetupa siku ya leo. Umetukumbusha juu ya kuweka hazina, juu ya kuwa watu wenye busara, jinsi ya kuwa watu wenye akili, kuweka hazina kwenye umilele. Huyu wakili dhalimu alipongezwa na Bwana wake kwa jinsi alivyotenda. Na sisi Bwana, siku ya leo tunajitafakari jinsi tulivyotenda, na tunaweka nia ya kufanya matendo mema zaidi, ya kutenda kwa busara zaidi, ili katika umilele wetu tusipate shida. Katika umilele wetu tukutane na hazina iliyo kuu, tukutane na utukufu mwingi ambao Bwana umeuandaa kwa ajili ya watu wako waliotembea kwa uaminifu na ukamilifu chini ya jua. Saa hii umetuamini, umetupa nafasi tofauti tofauti, umetupa nguvu ya uchumi tofauti tofauti. Na Bwana unasema kwenye neno lako kwamba wewe ndio unaifungua malango kutubariki na kutuinua zaidi. Kwa hiyo hakuna excuse kwa mtu ambaye yuko chini, ila anachotakiwa ni kukutolea na kukazana kufanya kazi kwa bidii ili Bwana umuongeze, umfanikishe. Umesema utafungua malango ya mbingu na utaachia baraka. Tupe nguvu, tupe akili, tupe busara ya kutumia nafasi uliyotupa. Jinsi unavyotufunulia madirisha ya mbingu, tutumie hizo fursa kupata mali nyingi. Tutumie hizo fursa kukusanya utajiri na kisha tuuweke ndani ya ufalme wako. Tuifanye kazi yako kwa utukufu mkubwa. Tufanye kazi yako kwa ukubwa ambao unatisha. Tufanye Bwana kazi hii kwa jinsi ya kutisha. Bwana, watu wa ulimwengu wamefanya vitu vya ajabu, wamefanya vitu vya kushangaza, lakini katika ulimwengu unaopotea, unaokwisha, wamefanya hivyo katika ulimwengu wa giza. Wamejenga mahekalu yasiyo na thamani katika umilele, lakini wamejenga katika ulimwengu huu na ufalme huu wa duniani. Lakini Bwana umetufunua macho kwamba hazina yetu katika umilele. Tusaidie tuweke hazina hiyo kwa uaminifu, katika jina la Yesu Kristo, amen. Kama uko mahali hapo nasema mimi ninasikia mzigo moyoni mwangu, nahitaji kurekebisha mahusiano yangu na Mungu, nakupa nafasi hiyo, njoo tuombe pamoja.